Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa BCIC Majimeupe. Tupo hapa BCIC kanisani na leo ni siku ya Jumapili ambayo Bwana amefanya, lakini pia ibada imeweza kuisha muda sio mrefu, na leo tupo tunapata maoni mbalimbali kuhusiana na ibada ambayo imeweza kufanyika mahali hapa BCIC Majimeupe. Nipo na mtumishi wa Mungu, karibu sana. Bwana asifiwe.
Asante sana mtangazaji. Bwana asifiwe sana.
Amen. Asante sana. Karibu sana katika channel yetu ya BCIC Majimeupe.
Asante sana, nashukuru.
Amen. Tuambie kwanza ibada ya leo ilikuwa inahusiana nini, lakini pia kiujumla nini ambacho umejifunza wewe kama mtumishi wa Mungu?
Amina. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni ibada njema. Tumekuwa na somo zuri. Mimi binafsi nimelifurahia. Ni somo zuri, ni somo ambalo ni zito kwa sababu ni somo linalogusa maisha yetu ya ndani sana kwa ujumla. Na kichwa cha somo letu la leo ilikuwa ni kwamba shughulikia roho chafu inayokutesa ndani yako. Amin.
Shughulikia roho chafu ambazo zinatutesa hasa sisi waumini, watu ambao tumeokoka.
Amen.
Aise, ni kwa namna gani wewe umeweza kubarikiwa na somo la leo au limeweza kufungua kwa namna gani?
Kwanza mimi kwa majina yangu naitwa Angelina Malima, ni mhudumu na mwimbaji wa mahali hapa BCIC Majimeupe, ndipo natumika mahali hapa. Tuko mahali hapa kumtumikia Bwana. Kwa kweli somo la leo ni zuri.
Amen.
Baba alianza na somo hili siku ile Jumanne, nilihudhuria, nilikuwepo. Somo hili ni zito na lina upana kwa sababu ni somo linalogusa maisha yetu ya undani. Yaani ni somo linalogusa maisha ya kila mtu, uhalisia wetu jinsi ambavyo tunaishi. Kwa hiyo ni somo zito na ni somo pana. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nimelipokea kwa namna ya kipekee kwa sababu nimegundua kwamba tunatakiwa kushughulikia hizi roho chafu ambazo zinakuwepo ndani yetu au ndani hata huyu mtu ambaye hajaokoka. Amin.
Watu ambao hawajaokoka bado pia wana roho chafu. Mojawapo kati ya vitu ambavyo nimesema ni kwamba dhambi inasababisha sana mtu kuwa na roho chafu za shetani. Unamshauri nini mtu ambaye ameokoka lakini bado tunaona kwamba dhambi kinakuwa ni kifungo basi ambacho shetani anaweza kutumia sisi wa Kristo kutupiga mpaka tukawa na roho chafu? Unamwambia mtu huyo ambaye bado ameokoka lakini roho chafu bado zinamsumbua katika maisha yake.
Amina. Mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Bishop Michael ameelezea ili somo kwa upana na kwa uwazi na kwa uzuri. Hata mtu ambaye yule hawezi kuelewa ataelewa. Kwa sababu aliongelea kwanza kuna vyanzo vinavyosababisha roho chafu iweze kukaa ndani ya mtu. Na moja wapo ambayo alitaja kuna dhambi. Dhambi ni kifungo kimoja wapo ambacho kinasababisha au kupelekea mtu kuwa na roho chafu ndani yake. Na kuna kitu kingine pia alikitaja katika vile vyanzo, imani potofu. Mtu anapokuwa anaamini imani ambayo sio sahihi, imani potofu, moja kwa moja tunaona pepo wachafu wanaweza kuingia na kukaa ndani yake na kuendelea kufanya uharibifu katika maisha yake kwa ujumla. Lakini pia kwa watu ambao hawajaokoka ninawashauri kulingana na somo letu. Mtumishi wa Mungu amesisitiza kwamba kuokoka ni lazima. Unapookoka ndipo utakuwa na ule ufahamu wa kuzishughulikia zile roho chafu zitoke ndani yako. Kwa sababu unapookoka kwanza utakuwa umejitambua na kuelewa haki zako za msingi ili shetani asiendelee kukutesa. Unapojitambua utaelewa, okay, mimi nina roho labda ya uchungu, siwezi kusamehe, siwezi kuachilia. Lakini unapompokea Yesu, Yesu anapoingia ndani yako, atafanya hayo marekebisho, atafanya hayo mabadiliko na atakupa ufahamu wa kujua kwamba wewe kama mtu wa Mungu sasa unatakiwa kuwaje. Amina. Lakini kwa wale ambao pia wamemwamini Yesu na bado roho chafu zinawatesa ndani yao, pia mtumishi wa Mungu alielezea kwamba kuna vitu ambavyo pia vinapelekea huyu mtu, kama nilivyosema mwanzo kwamba kujitambua ni jambo moja la msingi. Unapojitambua ukajua kwamba mimi ndani yangu kuna jambo fulani linanitesa, linanishikashika. Sisi binadamu tunajielewa bwana, tunajitambua. Kuna vitu ambavyo vimeshikilia maisha yetu, wakati mwingine tunachukulia kama ni kawaida, lakini kumbe ni adui ameingia kwa siri ama kwa hila ndani ya mtu na kuanza kumtesa. Kuna sababu, kuna kitu kingine ambayo alitaja kwamba mtu anaweza kuwa na hali ya uchoyo, kuna wivu, kuna hasira, kuna vitu vingi vingi ambavyo vinakuwa vinashikilia maisha yetu. Kwa hiyo kulingana na hili somo, ninaamini kabisa wale ambao tuko ndani ya Kristo tutaendelea kujichunguza na kushughulikia zile roho chafu zituachilie kabisa. Kwa hiyo ina maana tutakuwa huru, tutaendelea kuwa safi na salama katika maisha yetu ya wokovu.
Amen.
Naam, nipo na mtumishi wa Mungu pia hapa BCIC Majimeupe, atakuja kujitambulisha anaitwa nani, lakini pia kutuambia ni kwa namna gani yeye ameweza kulipokea somo la leo na limeweza kumbadilisha kwa namna gani maisha yake ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Sana. Kwa majina ninaitwa Amani Gilbert. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kiujumla mimi nimefurahi na nimebarikiwa sana na somo letu la leo. Mtumishi wa Mungu ametufundisha vitu vingi, lakini amefundisha tu somo ambalo linasema shughulika na roho chafu katika maisha yako. Na alikuwa anatoka kwenye kitabu cha Luka sura 13 mstari wa 11. Naongea kwa habari ya yule mama aliyekuwa na amepindana kwa muda mrefu. Pepo wachafu walikuwa wamemkamata na walikuwa wanamtesa kwa miaka mingi sana, alikuwa hajafunguliwa. Lakini Yesu alipokuja siku ya Sabato alimfungua yule mama na kumweka huru. Tunaona kwamba yule mama mgongo wake ulirudi na akawa mzima, mwenye afya na mkamilifu kabisa katika uzima wake. Hivyo basi mtumishi wa Mungu alitembea katika lile somo na kutufundisha kwamba kuna vitu vingi unaweza ukawa umeokoka, lakini kama hujamaanisha kwa Yesu, ni rahisi sana kutekwa na nguvu za giza, ni rahisi sana kunyanyaswa na kuumizwa na roho chafu ya mapepo wabaya. Lakini kikubwa ambacho nimejifunza kwa siku ya leo kwamba hata kama umeokoka, unapaswa umaanishe Yesu awe 100% kwenye maisha yako, ndipo utakuwa huru mbali na kila kifungo. Kwa sababu hiyo unaweza kukaepukana na kila tatizo ambalo linaweza likaibuka kwenye maisha yako. Kuna watu wanateswa, wanakuja wameokoka, wananena kwa lugha, lakini wana process devils, wana process mapepo. Hivyo basi kikubwa ambacho nimejifunza kwamba tunapaswa kumaanisha kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, lakini pia kujikana. Ishu ya kufunga isiwe kitu cha muda. Hiyo ni maisha yetu. Maombi inatakiwa, neno la Mungu linatakiwa, lakini pia kushirikiana na wenzetu katika kila jambo. Ndio maana tuonyeshe ule upendo wa kuwapenda wengine na kuwahudumia. Pale ambapo unafanya kitu kwa mtu mwingine, Mungu anafanya kitu kwa ajili yako pia. Kwa hiyo alitembea katika maeneo mengi, lakini kitu nilichojifunza kwamba hata wewe umeokoka kiasi gani, hata kama wewe una nguvu kiasi gani, ukimpa shetani nafasi ya dakika moja, sekunde moja, anakuvuruga. Hatupaswi kukaa na uchungu, hatupaswi kukaa na hasira na chuki. Hivyo vyote ni mlango wa nini? Wa pepo wachafu. Hivyo vyote ni mlango wa vifungo vya nguvu za giza. Kwa hiyo kama tunampenda Yesu, tunapaswa kuishi maisha ya kusamehe, tunapaswa kuishi maisha ya uaminifu, tunapaswa kuishi maisha matakatifu kwa ujumla wake. Hivyo ndivyo tunaweza kuwa na ulinzi. Maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 54 kitu kama hicho. Anasema ya kwamba hakuna silaha, kila silaha itakayoinuka kinyume chetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka katika hukumu tutahukumu ya kuwa mkosa. Na huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama tumeokoka, tumefanyika kuwa watumishi wa Mungu. Hivyo basi ulinzi ni haki ya mtoto wa Mungu. Upasi huo umeokoka alafu na pagawa pepo, upasi umeokoka alafu bado nguvu za giza, roho ya umaskini na kusumbua, roho chafu zinakusumbua. Ukiwa umeokoka unapaswa kuishi maisha ya furaha, maisha ya utoshelevu, maisha ya ushindi kwa kila hatua. Lakini vinatokeaje? Haviji tu kutoka somewhere. Vinakuja kutokana na nini? Na wewe kujibidisha katika Mungu na kujitoa 100% kwa ajili ya Kristo. Imani, upendo, tumaini kwa Kristo. Hiyo ndiyo ukamilifu wa kila kitu ambacho tunakiishi kwenye maisha yetu ya wokovu.
Amen. Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna mtu mmoja ambaye ameokoka sawa, lakini mguu mmoja yupo, mguu mwingine yupo. Manake hajakuweza kukua au kulelewa kabisa kiroho. Manake anaweza kuwa anatumia aombi, ni mzembe, lakini pia imani yake basi imehamishwa kutoka kuamini katika damu ya Yesu Kristo inaweza kutusafisha, akaamini katika vitu vingine, pengine katika vitu ambavyo vinatutoa sana, tunakuwa wazembe wa kuomba, tunaamini katika vitu tu kama chumvi, kama huyo mtu unamshauri nini au unamwambiaje?
Labda niseme kitu kimoja kwa kijana, kwa sababu hasa leo mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kuwakilisha vijana. Nataka nikwambie tu kijana, kama wewe umeokoka unampenda Yesu, maanisha unajua dhambi ya uasherati, vitu kama uongo, uragai, kuna vijana wameokoka lakini bado wanadanganya mabinti. Vijana wameokoka, mabinti wameokoka lakini bado wanatoa mimba. Wameokoka kwa kanisani. That is, Ni kitu ambacho kinamuudhi sana Mungu. Na kwa sababu hiyo hauwezi kuwa umeokoka alafu mguu nje huku mguu ndani. Shetani atakupiga tu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu hapendi aidha ukubali uwe moto au uwe baridi. Ukiwa vuguvugu, neno la Mungu linasema atakutapika. Yesu atakutapika. Na ukitapika, unaelewa matapishi inavyokuwa, hawezi kurudi tena. Mbwa peke yake ndiye anaweza kulamba, lakini sio Yesu. Yesu akikutapika umetapikwa. Na ni balaa na ni shida. Kwa sababu utaishi maisha ya kukataliwa kama Kaini. Kaini, maandiko yanasema ile laana ya Mungu ilitembea katika kizazi chake, dunia ilimkataa. Na ilikuwa ndio uzao wa uovu ambao uliangamizwa kipindi cha Nuhu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo leo. Kwa hiyo kama ukiamua kweli kijana, umeamua kuokoka na kumwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanisha ingia miguu yote kwa Yesu. Hapo ndipo utaona ushindi, utaona mwili wako utaweza. Na andiko anasema utaweza kushinda. Maana maandiko yanasema kwamba sisi vijana tuna nguvu na tumemshinda yule mwovu, hatumshindi kwa misuli.
Lakini mtumishi wa Mungu, sio kila sehemu unaweza kufundishwa kama somo ambalo linafundishwa hapa BCIC Majimeupe. Unamwambia nini huyo mtu? Basi mwambie aweze kusogea mahali hapa BCIC.
Mimi nataka niwaambie tu kijana, BCIC hatufanyi mchezo, hatuna mzaha. Tumemaanisha kwa Yesu. Yaani hatuna bla bla. Neno la Mungu linafundishwa kwa usahihi. Neno la Mungu linafundishwa bayana. Maandiko yanasema kweli ikiwa mwana wa Mungu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa hiyo ukija kwa Yesu hapa BCIC haupotezi. Mimi nina ushuhuda wa maisha yangu, nikipata wakati mwingine nitakuja kutoa ushuhuda, lakini kwa hivi leo nataka tu niwaambie kwamba kijana, ukifika mahali hapa utafunguliwa. Utamjua Yesu tunayemwamini. Tunajisikia raha kuwa ndani ya Yesu. Amini nakwambia rafiki. Huwezi kuishi maisha ya ajabu ajabu ukiwa ndani ya Yesu najua unaelewa.
Naelewa. Na hasa hili neno linapatikana hapa hapa katika madhabahu hii ya BCIC Majimeupe.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Yote yanawezekana kwake aaminiye. Mwamini Yesu tu. Luka hiyo ngapi? Hiyo Luka 1:30.
37.
Hiyo tunatembea katika hiyo na hakuna chochote cha kutushinda.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Ukiwa kwa Yesu you are perfect.
Hakika ukiwa kwa Yesu you are perfect. Ukiwa kwa Yesu kila kitu kinawezekana, maana hakuna jambo hata moja ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na muwe na majukumu mema.
Amen. Hakika ukiwa ndani ya Yesu Kristo basi unakuwa umenenepa namna hii. Ukiwa ndani ya Yesu basi unakuwa umenenepa kabisa. Mimi ni wako Jackson, endelea kufuatilia ibada zetu kila siku tunatupia katika YouTube channel yetu, lakini kila siku basi endelea kufuatilia neno la Mungu ambalo linatolewa hapa katika madhabahu ya Bwana hapa BCIC Majimeupe. Mimi ni wako Jackson, napenda tu nikushukuru, nikwambie endelea kufuatilia, lakini pia nipende kuwashukuru wale wote ambao wapo nyuma kamera. Mungu awabariki sana. Amen. Nipo na mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Ajitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Jonathan Nelson Poli.
Hongera sana kwa kufika katika ibada ya leo.
Asante sana, asante sana.
Umelipokeaje kwanza somo la leo ambalo limeweza kuhubiriwa na mtumishi wa Mungu?
Nimelipokea vizuri na naweza kusema kwa lugha nyingine ni neno la wakati. Kwa sababu watu wengi tunakutana na changamoto, lakini unajiuliza maswali mengi bila majibu kwamba kwa nini siendi, kwa nini sifiki, chanzo ni nini, kizuizi ni nini? Sasa neno la leo limenifungua kiasi fulani na nimeelewa kwamba pepo mchafu anapokuwa ndani ya maisha ya mtu ni kizuizi kikubwa cha mtu kutokufanikiwa kiroho na kiuchumi pia. Lakini namba mbili, nimeelewa kwamba pepo mchafu anapokuwa ndani ya maisha ya mtu anasababisha magonjwa. Kwa hiyo chanzo cha magonjwa mengi katika miili au madhaifu mengi katika miili ya wanadamu ni mapepo wachafu.
Pepo mchafu mara nyingi humwingia mtu wa aina gani? Aliyeokoka au bado ambaye hajaokoka?
Okay. Kwanza yote mawili yanawezekana. Kwanza siyeokoka, lakini pia mtu anaweza kuwa ameokoka akaiacha imani.
Kwa kiacha imani ni mlango tosha wa pepo mchafu kuingia. Na kisha ingia, anaweza kafanya chochote anachokitaka kwa sababu yuko huru sasa. Yeah.
Huo mlango kwa maana kwamba anakuwa anatenda dhambi, kwamba Mkristo akitenda dhambi akaanguka, basi pepo mchafu huweza kuchukua nafasi.
Ndiyo kabisa.
Lakini pia naomba uambie watu kwamba tufanye nini basi ili tusiweze kuwa na roho hizi chafu. Maanake maisha yetu yamevurugika, maisha ya Mkristo yamevurugika, maisha ya Watanzania walio wengi hayaeleweki kwa sababu ya wao pepo wachafu. Wafanye nini basi ili tuweze kuwadhibiti hawa roho chafu?
La kwanza ni toba. Toba ya kweli na toba inayoambatana na majuto. Baada ya hiyo ni kuishi maisha ya maombi, kwa sababu nguvu ya maombi inapokuwa ni kubwa, shetani hapati nafasi. Kama anavyosema kwenye Yakobo kwamba tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Kwa hiyo tukimkaribia Mungu, shetani anakimbia. Kwa hiyo nikimtafuta Mungu kwa bidii, nikiwa mwombaji, mfungaji na msomaji wa neno, nitapata maarifa ya Mungu, nitapata nguvu za Mungu. Kwa shetani hawezi kupata nafasi.
Amen. Kuna mtu ambaye bado hajaelewa kuhusu umuhimu hasa wa maombi na kufunga. Wakitangaza maombi kanisani bado anaona tu ugumugumu. Wakitangaza mfungo bado anaona ugumugumu wa kufunga. Huyo mtu unamwambia nini?
Okay, nachoweza kumtia moyo, kwa sababu kama Bishop alivyohubiri kwamba maisha yetu sisi tuliookoka kila siku tuko vitani. Kwa tuko vitani. Kwa cha msingi ni kuendelea kuhudhuria kwenye ibada za mafundisho ya neno la Mungu ili aweze kupata maarifa. Maarifa yanayoweza kumsaidia kupata nguvu za kiroho. Kwamba sasa ninapokutana na changamoto hii nifanyeje? Kwamba hapa sasa nimtafute Mungu kwa njia gani? Kwa kuomba, kwa kusoma neno la Mungu na kufunga. Hayo yote ni maarifa yanayotokana na kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo akihudhuria ibada za katikati ya wiki ambazo ni za kujifunza neno la Mungu na kuhudhuria mikesha, kwa akihudhuria ibada za katikati ya wiki atapata maarifa ya neno la Mungu. Akihudhuria mikesha atafanya mazoezi ya kuomba hata kama alikuwa hawezi kuomba. Sawa? Kwa sababu anajumuika pamoja na wengine, kwa atapata lile joto. Akiwa peke yake hawezi. Amina.
Amen. Tumie nafasi hii kumkaribisha anayekutazama muda huu kwamba akaribie BCIC Majimeupe.
Yes. Mtazamaji, na kukaribisha BCIC Majimeupe. Ni mahali ambapo baraka za Mungu zinapatikana. Njoo tumtafute Mungu pamoja na Mungu anapatikana. Shida zako zote Mungu ataziondoa. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Karibu mahali hapa, Mungu wa kweli anapatikana. Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante sana. Hakika Mungu wa kweli anapatikana hapa hapa BCIC Majimeupe, maana wapo watumishi wa Mungu wapakwa mafuta wa Bwana ambao wameweza kuandaliwa na Mungu mwenyewe, wameweza kupikwa na Mungu mwenyewe. Basi wanakufundisha kuhakikisha kwamba unakuwa katika maisha yale ambayo matakatifu, lakini pia kuweza kufungua uelewa wako kuwa mwelewa katika maisha yale ambayo ni matakatifu. Mimi ni wako Jackson Wilson ndani ya BCIC. Naam. Bado tunazidi kufuatilia na kuweza kujua kwamba ni kwa namna gani watumishi wa Mungu wameweza kubarikiwa na somo la leo ambalo limeweza kuhubiriwa na mtumishi wa Mungu Michael Peter. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Nuru Simon Meshaki.
Amen. Kwanza somo la leo mtumishi, umelipokeaje kwanza?
Kwa kweli namtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo anamtumia mtumishi wake Michael Peter Imani. Maana amefundisha vizuri ili tuweze kujitambua kwenye wokovu, kwamba somo la leo linazungumzia kutoka katika roho chafu hasa za magonjwa. Kwa hiyo kitu ambacho amenifundisha sana, kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza lakini nitaelezea vichache. Cha kwanza kabisa kwamba nisipofunguliwa kiroho baada tu ya kuokoka, ninaweza nikateswa na mapepo. Hilo ni jambo la kwanza na ni la msingi kwa mtu yote ambaye ameokoka, anatakiwa kujua kwamba je, hii roho chafu baada ya kuokoka mimi nimefunguliwa au bado ninayo? Amina.
Kwa kuna mtu anaweza kuwa ameokoka kumbe ana roho chafu tena.
Kwa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Michael Peter Imani amefundisha, amesema kwamba unaweza ukafunguliwa, unaweza ukaokoka, lakini roho chafu, kwa sababu unapookoka tu ni kwamba ule mlango kuingiza roho chafu unafungwa. Sasa katika kufungwa inawezekana kuna mapepo yamefungiwa ndani yako.
Kuna vitu ambavyo amevitaja kwamba mojawapo kati ya Wakristo walio wengi ambao tumeokoka, tunaruhusu shetani anarudi tena, ni dhambi.
Kwamba tusipokuwa na tamaduni ya kwenda kutubu kila siku, na kwa nini, na kwa unahisi kwa nini? Kwa nini watu wote tunatenda dhambi sana sana? Mkristo ameokoka lakini anaanguka anaanguka anaanguka. Mimi nataka nikwambie, nikuulize kitu kwamba watu tunatumia kwamba ile neema tu kwamba Mwenyezi Mungu ni wa rehema, ndio maana watu wanaanguka sana na ndio maana shetani anapata nafasi hiyo.
Inawezekana kwamba ile neema, kwa sababu sio wengi, sio wote waliokoka wanajua kwamba neema ya Mungu inatufundisha kukataa mema na yaani kufanya mema na kukataa mabaya. Kwa hiyo ukisoma kwenye Biblia, Yesu Kristo mwenyewe kwenye Luka sura ile ya 4 mstari wa 13 alimjaribu afu akamwacha kwa muda. Kwa hiyo shetani anapoondoka kwetu haondoki moja kwa moja kwa sababu tu tumeokoka. Eti kwa sababu tumeokoka basi shetani haji. Sio kweli. Anatuacha kwa muda. Na pia kwenye waraka wa pili wa Yohana wa Petro sura ya 5 ile mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka. Kumbe pamoja na kwamba nimeokoka, lakini shetani ananizunguka zunguka. Kitu ambacho natakiwa kukifanya nilichojifunza kutokana na somo la leo kwa mtumishi wa Mungu Michael Peter. Nimejifunza kitu hiki, kujua hila anazozitumia kuzileta kwangu. Shetani mimi nimeshaokoka, hanisubiri gesti, wala hanisubiri baa, wala hasubiri nitukane. Anaweza njia mawazo, uchungu, kutokusamehe, uzushi, kusema sema.
Na hivi vizambi ambavyo tumevita ni vidogo vidogo sana, kutokusamehe, uchungu, ni vinatesa sana Wakristo ambao tumeokoka kabisa. Je, lakini pia amezungumzia kuhusiana na swala zima la kufunga. Kwamba Wakristo walio wengi, ametolea mfano kwamba anaweza kutangaza maombi, Mungu anaweza kusema naye kwamba tufunge kwa siku kadhaa, lakini wanatokea watu kidogo sana. Na kanisani tumejaa watu wengi sana. Wakristo tumekuwa wazembe sana, wazembe kabisa wa kutokufunga. Unawaambia nini watu ambao wanakutazama ambao hafungi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi anakula, mpaka Jumapili anabugabugia tu?
Aha, Kristo mwenyewe kwanza alifunga. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unaokoka, zingatia hilo kwamba Yesu pia alifanya nini? Alifunga. Kwa hiyo hata kwenye Agano la Kale walifunga. Esther aliingia kinyume na utaratibu kwa mfalme baada tu ya kuwa amefanya nini? Amefunga. Lakini Yesu amesema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga ni swala sio la hiari. Kama ambavyo amesema mtumishi wa Mungu Michael Peter, swala la kufunga ni agizo la Yesu mwenyewe alifunga. Sasa unamwamini nani ambaye hutaki kufunga? Kwa hiyo kufunga ni lazima.
Amen, nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Nuru Simon Meshaki.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Hakika kufunga ni lazima, na mtumishi yeyote yule ambaye ameokoka basi ni lazima afunge. Ni katika madhabahu hii ya BCIC Majimeupe kama unavyotazama, hakika kufunga ni muhimu. Funga. Mimi ni wako Jackson Wilson. Nashukuru sana. Endelea kufuatilia BCIC Majimeupe.